Mmoja kajitetea, acha ninywe pombe ni dawa kwangu, na mwingine kataka le nyama, kasema vyakula vilitakaswa. Ni magonjwa sisi tunaweka mwilini, tukichafua hekalu la Mungu. Ni magonjwa sisi tunaweka mwilini, tukichafua hekalu la Mungu. Mtu mmoja kajitetea, acha ninywe pombe ni dawa kwangu, na mwingine katakale nyama, kasema vyakula vilitakaswa. Ni magonjwa sisi tunaweka mwilini, tukichafua hekalu la Mungu. Ni magonjwa sisi tunaweka mwilini, tukichafua hekalu la Mungu. Kwa kila tutendacho tuwe na kiasi, tulapo na tunywapo tuwe na kiasi. Tutunze hekalu la Mungu takatifu, tuwe wakili wema wenye afya bora. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu. Mbona tuwe walevi wa kazi zetu na kumsahau Muumba wetu? Kutanguliza nafsi na raha zetu, tumesahau mapenzi ya Mungu. Ubakaji, uasherati na vitendo vya kinyama vinasababishwa na tulavyo. Tusipochunga tutaanguka. Ubakaji, uasherati na vitendo vya kinyama vinasababishwa na tulavyo. Tusipochunga tutaanguka. Kwa kila tutendacho tuwe na kiasi, tulapo na tunywapo tuwe na kiasi. Tutunze hekalu la Mungu takatifu, tuwe wakili wema wenye afya bora. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu. Kwa kila tutendacho tuwe na kiasi, tulapo na tunywapo tuwe na kiasi. Tutunze hekalu la Mungu takatifu, tuwe wakili wema wenye afya bora. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu. Walevi hawataingia pale, wanasa hawataingia pale. Ni makao ya wale wateule washikao na kutunza amri za Mungu.